Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
It is not a must you kill people so that you can lead. It is not a must uue watu ndio ukuwe kiongozi. Hiyo uongozi inakuja na inaisha. Uhuru alikuwa president. Right now tujui mahali alienda. Hata wewe Kasongo utaenda, lakini damu ya watoto utabeba hadi kwa kaburi. Hatutakubali kutishwa kwa nchi yetu. Hakuna mahali Kasongo alinipea visa ya kuzaliwa Mkenya. Na tunaambia polisi, once umeamua kupiga hiyo risasi, you shall take personal responsibility. We'll be dealing with you individually. Mambo ya kusema police unit, hiyo ni hekaya na ni hadithi. Wewe ukiwa mtu tunadeal na wewe, tunapelekana na wewe na familia yako hadi mwisho.
I want to ask our people to be calm, to be cautious, and to be strong. I want to appeal to our young people, the Gen Zs, looking at the scenario of what is happening and what William Ruto has planned, applying the next onslaught against the President William Ruto by getting IDs and registering as voters so that they can deal with William Ruto on the ballot. Because I fear for them. Anytime they go out to the streets, they are killed like chicken. I would like to preserve to us these children. We would like to live with them. We would like to see them grow. And when we look at the desperation of William Ruto and the brutal force he is using against these children and the use of state militias to attack them, I'd like to plead with them to consider to join us, we in the opposition.
Headed by Dr. William Samoei Ruto, the president. Malizeni muende. Malizeni tu muende. Na msipochunga hamtamaliza. Because enough is enough. Hatuwezi maze, leo tuko All Saints Cathedral. Tena maze nishapigiwa simu ya Ndumberi. Natoka hapa naenda tena kwa familia nyingine, mtoto amekufa. Tena naanza kuchanga. Tena saa tu tena naenda kumwaga mchanga. Tena nikienda kulala niko na mtoto maze. I've buried 8 people. I've buried 8 people in 1 month. So msichana mdogo hajafika hata 10 years. Hayuko kwa maandamano, ako kwa sitting room. Tulisema tutaandamana, tutavurugana, tutatukanana, tutapigana, lakini hatutauana. Kenya Police, wacheni kutuwekea Kasongo. You are the one with the gun. Wewe ndo na cock. Wewe ndo na shoot.